Siko na ile furaha kama zamani, ndio maana umenikuta kwenye hali ile yani. Lakini kitendo ilichokuwa kinifanyia jamaa yani mwenyewe tu ndio hivyo tu. Sasa hapa cha kufanya tu wewe hapo tudai sisi hela yetu tu, afu sisi tuondoke tuachane nao, sio watu wazuri hawa. Sio umesema vizuri. Kwa hiyo wewe waambilie wakupe keshi na nini, alafu tuondoke.
Mm.
Ila akikuuliza na wewe usimwambie kama mimi nimekwambia kwamba mlikuwa mnamfanyia hivi hivyo Wewe bunda kai tu, dai chako kama chako, ujue chako, tuondoke, tuachane nao watu sio watu wazuri.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikawa nafikiria naona okay, kumbe na wao sio watu wazuri, maana watu wabadi. Okay. Sasa kwa sababu na wao watu wabadi hawa, mimi naona huku tunapoelekea tunakuja kuumizana kweli, kwa sababu hamna mtu atakayekubali unyonge hapa. Sijui umeelewa? Kwa sababu mimi nisha riski, tena nimeriski jela, afu nimeriski na kufa, nimeriski na maisha yangu pia.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri? Hivyo vitu vyote nisha riski.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kuogopa mimi, huyu kivyovyote vile naruka naye yani.
Mm.
Hata akitaka mtu mbili mimi ninaruka naye, yani kivyovyote anavyotaka yeye. Sasa mimi nikawa nishampangia hivyo na mimi nikaona okay, poa, twende. Mimi huyu nampa wiki mbili, asiponipa wiki mbili sasa ndo naanza sasa noma ya kuruka naye, kwa sababu na zile wiki mbili nimempa kwa sababu ili aweze kuuza kazi, kama kazi zake anazipeleka magolini auze, ili mradi atupe sisi hela yetu.
Mimi naruka naye.
Basi tumeanza mdogo mdogo sisi huku tena hapo, mimi huku tunaongea huku tunapika sasa, tusharudi sasa pale mtaani, tunaandaa misosi yetu huku tunapika story ile huku kwenda karudi.
Mm.
Basi siku ya pili yake kumekucha, mwendo ule ule na nini ile. Mimi nikitaka kutoka sometime natoka asubuhi naenda kununua vitafunio Ashtrela kwa dada yetu anaitwa Leila, dada mmoja wa Kibongo anapika pika vitumbua vitumbua, chapati nini ile mizagazaga ile, anaitwa Leila. Nimetoka asubuhi sometime nafika mpaka pale kwa Leila, nini nachukua mizaga nini narudi. Watu shobo shobo, si unajua zile bwana, mtoto wa kike akiona gari wengine watoto wengine shobo shobo na nini. Mimi tena pale nina ghadhabu zangu, naona shobo mimi siwezi kutanua na Kilanex hichi Kilanex gari gani, afu gari chenyewe cha Kijapani hichi afu
Mm. Na wewe na mke sasa vipi na kati na mkeo lazima utembee naye.
wakati na mwenyewe yani nikawa siko kwenye mood wa kula ya kwenda kula good time. Yani yeye na mimi nipo na bibi Candice tena siko kwenye mood wa kula good time. Nikawa sana hasira, hela sina, umeona bwana, hela sina na ule bingwa ule tunapoelekea unaona kama atakutudhulumu. Ikafika siku kama ya tatu hivi nikamuita pembeni yule bingwa. Nikamwambia bwana bingwa, mimi nina matatizo. Ule mpunga wangu vipi? Wewe usijali, mbona una wasiwasi gani? Mimi mbona nimekukabidhi gari yangu. Nikamwambia gari sio tatizo, wewe gari umenipa nini bwana? Kama gari yako chukua, ya mpunga wako chukua, mimi nigee bwana mpunga bwana, tumalizane bwana. Tumeenda tumedaiana, yule bingwa sasa akaona bwana, kama vipi wewe jichengeni, sababu naona kama mimi nitakudhulumu wewe, kama vipi bwana, tafuta katafuteni sehemu ya kuishi basi hapo, wewe mimi nitakuja nitakugea hela yako kidogo kidogo, uniamini.
Koo.
Yani akaniongelea mashiti.
Mm.
Baada hapo yani kama wiki mbili tunakusema, kila nikimwona bwana, vipi brother, ule mzigo wangu vipi? Mwisho wa siku sasa akanitolea uvivu, kwani vipi, kwani mimi nilikuita au sijui nani kama vipi basi? Ona huyu vipi? Okay, kwa sababu kazi zake nini zishaenda fresh, au sio bwana? Basi samani brother, samani ya nini bwana? Mimi si nishakupanga kisimeni na kupa kama uelewi bwana.
Mm.
Ndio tatizo la kufanya kazi na mauboi.
Mm.
Ndio tatizo la kufanya kazi na mauboi. Kisa mnaongea lugha moja na nini? Basi anakuchukulia ile machance, anakuchukulia machance. Sasa hiyo 17,000 hiyo ndio ni hela ya kunidai. Kwa hiyo unaona kama nitakudhulumu ni kaongea maneno mengi, kawaka pale sana, kawaka pale. Nikamwambia mwanangu Uche, sikiliza bwana. Si twenzetu afu tutakuja kudai hela yetu. Uche akaniambia tusiondoke. Tukisema tuondoke, huyu itakuwa siku tutakuwa tukija hapa, si tutakuwa tunaishia tena mlangoni, ndani yenyewe hatutopewa chance ya kuingia. Sijui umenielewa vizuri? Sisi tusiondoke, tukae humu humu mpaka tutakapopewa chetu, au at least hata waje kutupata chochote kitu cha kwenda kuanzia maisha nje, afu tumpangie ndonga huyu, tujue tunamuingia naye vipi. Yani at least hata atupe 5,000 au yani hata 5,000 au hata dola 3,000 kidogo tu, ili tukaweze kuchukua hata vitendea kazi vya kuja kumuumiza. Sisi ndo tuna kawaida moja.
Basi yule mwamba akawa hajatoa chochote, na mwanangu Uche ndo ananishauri hivyo tusitoke, tuendelee kukaa pale pale. Mimi nikamwambia okay, kwa sababu tuendelee kukaa hapa hapa bali. Sasa tukawa tunakaa pale, lakini hatusemeshani. Yule bingwa akirudi, sometimes anarudi haongei na mtu na nini, anazama zake kwenye room lake. Tunaona okay, sisi natoka sometimes tunatoa kitu tunapika na nini, tunakuwa sisi tuko mtu tatu tunaongea, yeye haongei kwa hiyo yani kivyake kivyake. Yeye sometimes na mfanyakazi wake na nini ndio anapiga story. Nikaona okay, maisha sasa mpaka lini mwana? Sasa huyu tumfanyeje? Nikamwambia sasa tukisema tumchukulie wazee kweli, ina maana sasa wazee huyu vihela hela anavyo na wazee wake anavyo, tutakuwa kama tunatonga maji kwenye kinu tu, si umenielewa bwana? Huyu utakuwa kama tunatonga maji kwenye kinu, huyu tuvizie hata siku atupe kazi nyingine au tuombe tu kazi nyingine afu tumdhulumu. Sasa nikafikiria ndio, sasa tukichukua kazi nyingine tumdhulumu itakuwaje? Na mimi dola 7,000 nilikuwa nishapanga akinipa niende zangu Bongo nikamsalimie bi mkubwa, kwa sababu muda mrefu washaniita sana huko nyumbani, si unajua zile.
Mm.
Sasa nafikiria sana, nikaishi sana kwa stress sana, bali mwisho wa picha nini, tukawa tumeamua ni pale kutoka. Yule bingwa hakutupa hata mia. Mwisho wa siku sasa, bwana wewe bwana, nikamwambia ile jichengeni, jichengeni na mimi amdai atumie ubabiloni huu.
Nichenge. Mm.
Kwani niliwaiteni?
Kama jasho.
Kwani mimi niliwaiteni?
Mm.
Si mlikuja wenyewe na njaa zenu na nini? Nikaona okay, tulikuja wenyewe na njaa zetu, ikabidi akatutimua.
Mm.
Basi bibi alimind Candice ile alimind, yani da nimefanya kazi bure, yani akawa anafikiria yani kazi alivyoifanya ile, afu hakuambulia chochote. Yeye mwenyewe akawa anasema yani huyo siku ya kwenda kuruka naye mimi mwenyewe niwepo.
Ku. Na mimi niwepo. Arudishe kisasi.
Alisema kabisa siku ya kwenda kuruka naye na mimi mwenyewe naomba niwepo.
Eh, na mimi
Nikamwambia kwa nini? Yaani mimi nimefanya kazi kubwa sana kwa kukulindia heshima yako wewe kwamba uonekane bado ile mako dinda mako stamina lakini sasa hatu kazi yenyewe nimeifanya mimi alafu sikupata chochote.
eh, eh, makostama.
Sasa ndio huyo siku ambayo mtakao kuja kuruka nayo mimi naomba na mimi mwenyewe niwepo.
Eh, maana si mchezo kumeza kupandisha mzigo ule.
Kupandisha mzigo alafu nimemweka kichwa chini miguu juu, alafu yeye ndo naziweka mzee baba mfuko mzima, sio mchezo, kichwa chini miguu juu.
Mm. Mm. Lazima sipati picha siku ya kuja kufanya tukio sitakuwaje? Natamani nipajua kwa mbele twende. Eh, eh,
Basi bwana, sasa sisi pale akawa hatuna kitu, umeona bwana, yule mwamba akawa katimua sisi, ikabidi tutoke pale twende kulala Mafarao, Mafarao kwenye madago, yani tukabidi twende kulala kwenye magoli ya nyunga tena ambayo ile magoli ya nyunga yani ile watu kama vile wako sokoni muda wote ule, huyu kapita huku, huyu kapita huku, mwingine ile kapata kinafasi katandika kimkeka chake hapo chini au katandika kiboksi chake yani ile hivyo ni makelele mtindo mmoja, si golini tena camp golini.
eh. Mm, mm, eh, mm, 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 mm,
Ikabidi na sisi kwanza twende tukaingie mule kwanza tukapumzike. Sikatutimua ule mwamba kule na gari yake akachukua nini kila kitu.
mm,
Nikaona okay, bingwa huyu inakuwaje huyu? Yaani aliumiza kichwa ile, aliumiza kichwa ile karibuni wiki nzima. Hiyo wiki nzima hiyo tunaishi vipi wewe sasa?
mm,
Wiki nzima hiyo hapo, asubuhi tunatoka tunaenda kwenye maduka ya Waislamu.
mm,
Tunaenda kwenye maduka ya Waislamu pale ile tunaenda kuwapiga toli toli na nini ile, wanatuungia sometime moja mchele, sometime moja. Unajua mteja ana nini? Ana kila design ya maungaji.
mm, mm,
Sijui unanielewa? Mteja ana kila design ya maungaji, yani ni mradi paungike. Tukawa tupo kwenye wakati mgumu, afu mimi niko na mchumba wangu Candice, niko na mwanangu Uche, afu sasa ndo hatuna kitu, ikabidi sasa turudi tena pale Mafaa, tukawa na mimi nikawa nafikiria huku nampangia ndonga, yule tufanyeje pale, tutamuingilia ingiliaje pale, na ana timu kweli kweli, sio kinyonge, ana timu ya watu yani wapambe, sio poa.
mm,
Nikaona huyu Mbona mtu mwenyewe hapatikani hivi hivi, yani sio kama labda mtakutana msikitini au mtakwenda kukutana wapi au wapi, sio wa hivyo, inakuwaje huyu? Nikaanza sasa kuwa namuulizia ulizia. Kuna wabongo walikuwa wakija pale Mafaa sometime wale wana vigaligali vinini.
Ukanae jasho kidogo maji
Ngoja kwanza kidogo.
Chukua ukanae kidogo. Wakati anaendelea kidogo, kwa sababu hapa sasa hivi umeme umezimika, na bahati nzuri tunamshukuru Chidi ambaye kwa kutuletea hii taa ambayo hapa tunamulika sasa hivi. Kama sasa hivi umeme ulivyozimika hivi, na maana tungeishia kipindi chetu hapa hapa, lakini kwa sababu tuna taa ambayo Chidi alituletea hapa ambayo ina chaji yenyewe, wakati unaweka chaji inajichaji yenyewe. Kwa hiyo ukizimika, kama ulizimika umeme kidogo hapa, tukaweza kuwasha ile taa yetu kuendelea na kipindi chetu cha maisha ughaibuni, kwa sababu kama unavyojua Afrika umeme muda wote unakatwa na unarejea. Kwa sasa hivi umeme hapa hatuna, na ndio maana sasa hivi ndani kumekuwa joto kidogo ndani humu, ndio maana kidogo enda kanaa dakika mbili, rudi tena hapa. Lakini pia tunapenda tunaomba jamani tusapoti kwa hichi ambacho tunachokifanya sasa hivi. Kama sasa hivi hapa tuna hii mic ambayo tumeweza kuletewa, lakini huyu mtu hakuleta bure. Hii mic inauzwa. Hii mic inauzwa. Kwa hiyo mtu akituletea hii mic anauza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mchango ambayo ili tuweze kulipa hii mic ya watu ili tuweze kufanikisha. Kwa hiyo chochote ulichokuwa nacho, 1000, 2000, 3000, 5000, 10,000, 20, laki, basi tuweze kutumia kwenye namba yetu ya 0713 21 24 34, na namba yetu pia ya Tigo ya Voda tunatumia 0756 21 24 35. Majina yatasomeka ni yale yale, Sefu Suleiman Hamis au Sefu Suleiman. Kwa hiyo tunapenda kwamba kuwaomba wadau mbalimbali kuweza kutudhamini na kutusponsor kipindi chetu hiki cha maisha ughaibuni ili kiweze kuenda, kwa sababu huwezi kuwa na kipindi bila mtu kukufanyia sponsor au kutupa wadhamini, kitu hicho kitakuwa kiwezekani. Ukiangalia hata kwenye ma TV, ukiangalia kwenye maredio, kwenye sehemu mbalimbali watu wanakuwa na dhaminiwa pia, kunakuwa kuna masponsa wale ambao wanakidhamini kile kipindi. Kwa hiyo na sisi tunaomba kwamba muweze kutudhamini pia, ili mradi kipindi kiwe kinakwenda, ili kiwe kinafanikiwa. Na watu wa TikTok pia, kama itakuwa itazimika simu chaji, kwa sababu umeme umezimika, tumeweka kwenye chaji, tutaweza kuchange kidogo, alafu tutarudi tena kwenye live kama kawaida. Kwa hiyo tutachange simu baada ya ikizimika hii simu. Kwa hiyo ikizimika simu sio kama tumemaliza maisha ughaibuni. Kwa hiyo tutakuwa bado tena live, tutaweka simu nyingine ili bado kuingia live pia. Kwa hiyo tunapenda kutoa sana angalizo hilo, wadau uweze kutuchangia kwa namna moja ama nyingine, kipindi chetu kiwe kinafanikiwa katika malengo yetu ambayo tuliokusudia. Na chengine kwamba msisahau pia kusubscribe pia channel yetu na kuchoose na kucomment pia. Kwa hiyo vitu kama hivyo tusaidiane, kusema kweli, tusaidiane kwa namna moja. Achuzi kaenda angeingia choo hicho hapo, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, mtu uweze kutusapoti kwa hicho jamani, tafadhalini sana mtusapoti kwa hilo, mtusapoti jamani, kipindi ni cha kwetu wote, kipindi ni cha kwetu, mtusapoti muweze kujoin pia na kuchangia pia. Namba zetu zipo kwenye YouTube, vitu kama hivyo, au sio? Joto. Kwa hiyo ndio hivyo jamaa, anatoka jasho, umeme umezimika jamani, umeme umezimika, lakini tunamshukuru Babu Chidi kwa kutuweza kutusapoti taa hapa kama tunavyoiona hapa taa, wakati sisi tunaendelea tena kifutumu kwenye sisi, wakati tunaendelea hapa na tuko na chuzi wangu hapa na mwaga moto hatari.
Chuzi namwaga moto, namwaga hatari sana.
Haya, tuendelee pale tulipoishia pale sasa, hamna kitu sasa.
Hiyo hatuna kitu sasa, ikabidi sasa
Na ndani pale hapawezi kuingilika, jamaa na walinzi wakali.
ndani yuko vizuri yani, kajikoki yani yuko vizuri yani. Nikasema nafikiria pale na kashaje kashatimua na kule sasa hapaingiliki na nini kabisa, sisi turudi Mafahara pale. Sasa katika kurudi pale Mafahara nini da, Nikawa nafikiria huku napanga ndonga yule inakuwaje, na naumiza kichwa na mwanangu naye anaumiza kichwa tumwingie huku bibi yenyewe sometime moja tunakaa mimi na mwanangu Uche tunakaa sometime moja tupo hapo kwenye feeling tunawaza na nini hivi, anaambia nyewe fikirieni hata siku ambayo mtakaenda kumalizana nayo na mimi naomba niwepo. Anatuambia hivyo, yani siku ambayo tutakaenda kuruka naye bibie Candice tu ananiambia kabisa bwana, siku
Bibi Kendi huyo. Hivi subiri kwanza kabla ya kuendelea. Hivi Kendi mnawasiliana naye mpaka sasa hivi?
yani mpaka sasa hivi mimi nawasiliana naye
Na natamani muwe pamoja.
na sio natamani niwe pamoja, yani ujio wangu wenyewe wa mimi kuja Bongo, yeye mwenyewe alitia chochote kitu, kwa sababu yeye sasa hivi ndo alinisababisha mpaka mimi sasa nije huku kunywa dawa na niachane na madawa ya kulevya na nini yeye yote, na baada ya yeye naye kuachana na yeye kabisa tiki, yeye alikuwa anavuta tiki, yeye akaacha sasa hivi na yupo kwenye kituo cha nini, yani yupo kile kituo cha nini kitengo fulani cha kuhusu hao watu wa kuwaelimisha watu kile wanatokea Canada wale jamaa wale, kile kitengo yani kwa kuelimisha watu nao kama vile vile walioathirika, ila wapo South Africa, kile kikundi kipo pale Cape Town, na yeye ndo walimpeleka rehab soba, akaenda akambadilisha, yani sasa hivi akawa yuko safi na nini fresh, tunawasiliana na nini na mtoto kama kawaida, na yeye ndo aliniambia bwana, na wewe sasa kama unaenda Bongo basi nenda jitahidi sana, nenda soba.
Eh, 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 eh. Madawa tiki. Mm, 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 mm.
Yeye ndo sababu ya mimi kuja huku soba Bongo, kwenda kuja kuachana kabisa na dawa yeye methadone ya Bongo.
Kuja methadone. Mm. Aha. Sasa nakwambia mkija mkienda tu.
Yani anatuambia kitu, unajua kitu na sisi tupo labda tuna mawazo hivi tumekaa tunafikiria, anajua mimi najua mnafikiria yule bingwa kule, sema siku yote lolote mtakaolipanga ni kwa sababu mimi nakujueni, lolote mtakaolipanga naomba na mimi mwenyewe nisikose niwepo, kwa sababu kazi nyingi nimeifanya mimi.
Mm, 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 mm. Itazidi. Mm, mm,
Sijui nimesema vizuri, kazi kubwa nimeifanya sana mimi, umeona bwana.
mm,
Kwa mimi na uchungu nao na nina hasira kutokana na kazi nimeifanya mimi, afu yeye kagoma kutoa hela, sema poa, no sweat.
mm. Aha.
Ehe. Sema basi no sweat, no sweat, lakini mimi naomba nisikose hiyo siku mtakaomwendea yule jamaa, siku yote mtakaoruka naye.
No sweat. Mm.
Basi poa. Mimi nikawa sasa namwambia mwanangu Uche, bwana pale si twende na wazee, lakini hata tukienda na